Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa qutil arwahi wa ghidaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. عليه الصلاة والسلام na Sayyidina Jibril alayhi salam mara moja kila mwaka. Lakini Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amwambia na Fatima, wa innahu aradani fi hadha al'ami marratayn. Fatima akalia sana baada ya kuambiwa maneno hayo na kuambiwa vile vile, wa innaki awwalu ahli baiti luhuqan bi wa ni'ma salafu ana lak, na wewe Fatima, wewe ni katika ahli baiti wangu wa kwanza ambaye utanifuata. Wewe ndiye mtu wangu wa kwanza ambaye ataondoka baada ya kuondoka mimi babako. Na mbora wa mwenye kumtangulia mtu ya Fatima ni mimi babako kukutangulia wewe. Sallu ala Muhammad. Na Fatima akalia sana kwa mazungumzo hayo, kama alivyokuwa akiwaeleza masahaba kwamba babangu aliniambia maneno hayo nikafahamu kwamba babangu yuaondoka. Kisha babangu akaniita tena mara ya pili, akanambia, ya binti ya Fatima, ama tardaina an takuni sayyidata nisai ummati au sayyidata nisai hadhihi al-umma. Ya Fatima, je, huridhii kwamba wewe ndiye mbora wa wanawake wa umma wangu wote ala al-itlaq? Na Fatima aliambiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambaye ni babake, kwamba wewe binti yangu, wewe binti ya mtume bora, wewe ndio utakuwa mwanamke bora katika wanawake wa ummat Muhammad wote huko peponi inshallah, na sisi tuweko huko ndani inshallah. Jambo hilo ndilo lilomchekesha na Fatima baada ya kumfurahisha maneno kama hayo. Hadithi ikiendelea inasema kwamba ilipofikia alfajiri ya siku ya Jumatatu, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwashangaza masahaba wakati wanaswali salatu alfajri, wakati Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu anawaswalisha umma, anawaswalisha masahaba wenzake wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mara wakaona kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kashafa satr an hijri Aisha radhiyallahu ta'ala anhu, amefungua pazia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kutoka katika dirisha la nyumba ya Nana Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Fanadhara ilayhim wa idha hum yusallun, akawaangalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam masahaba. Alichokiona ni kuona kwamba wanafunzi wake masahaba wake wanaswali salatu alfajri.
Fatabassama wa huwa yadhaku Rasulullah alayhi salatu wassalam, akatabasamu na akafurahika, akacheka Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Fahamida Allah ala ma raahum, akamuhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo kwamba ameyaona kwa wafuasi wake wanaoyafanya, na akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rajaa an yakhlufahu Allahu fihim billadhi raahum, akitarajia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia au atamwachia manake khalaf waliobakia wema baada ya yeye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuondoka. Ishara aliyoipata ya kwamba yeye Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ashafahamu kwamba yeye anaondoka na tayari ashapewa khiari na amechagua kuondoka, lakini akiangalia anaona kwamba mambo ni mazuri, alhamdulillah, akitarajia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwachia wafuasi wazuri, wafuasi ambao kwamba watashikilia yale ambao kwamba aliwaambia uddu alaiha bin nawajid, yashikeni kwa magego yale ambao kwamba nimewaachia mimi na yale ambao kwamba mtayapata kwa al-khulafa'ur rashiduna al-mahdiyuna min ba'di. Akafurahi sana Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, akacheka na akamhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Rasulullah alayhi salatu wassalam akatoa sauti akawaambia masahaba, ayuha almu'minun ayyuma ahadin minan nasi asabathu musibatun ba'di falyata'azza bimusibatihi bi fa inna ahadan minal mu'minina lan tusibahu ba'da al-yawmi musibatun ashadda bimusibati. Awaambia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, awaambia masahaba, ayuha almu'minun, enyi waumini, ayyuma ahadin minan nas, yoyote katika watu au yoyote katika waumini, asabathu musibatun ba'da al-yawm, atakayepatikaniwa na musiba yoyote katika nyinyi baada ya leo, falyata'azza bimusibatihi bi, na ajifanyie ta'zia na ajiliwaze kwa msiba wake wowote utakaompata, kwa huu msiba ambao kwamba wawapata kupitia kwangu mimi. Kwa nini ya Rasulullah? Anasema fa inna ahadan minan nasi lan tusibahu musibatun ba'da al-yawm, hakuna yoyote katika watu au katika binadamu au katika waumini atakayepatikaniwa na msiba yoyote baada ya leo, ashadda min musibati hadha au hadhihi, ambao utakuwa ni msiba mkubwa utakaompata kuliko msiba huu ambao kwamba utawapata kwa nyinyi waumini kuondokewa na mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Na hivyo ndivyo ilivyo kwa kila mu'min ambaye kwamba ana moyo wa iman, kwa kila mu'min ambaye kwamba ana moyo wa Uislamu, hana msiba wowote ambao utampata zaidi ya msiba wa siku aliondoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika ulimwengu huu. Kaifa la wa huwa waqad kana nuran yamshi ala al-ard, vipi isiwe ni msiba mkubwa ambapo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa ni nur, alikuwa ni mwangaza ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ametuletea. Kwa nini tukaondokewa na mwangaza tusisikitike? Kwa nini kuondokewa na mwangaza tusipate msiba? Ni msiba gani ambao kwamba utakuja baada ya kuondoka Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam utakaokuwa ni mkubwa kupita msiba wa kuondokewa sisi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama? Akaregesha sitara Bwana Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kuzungumza na maswahaba, fatuwfiya Rasulullah alayhi salatu wassalam, akafariki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya kufariki Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, taazia zikaanza. Nana Fatima imepokelewa kwamba alikuwa akisema wa abatah ajaba rabban daah, wa abatah man jannatul firdausi ma'awah, wa abatah ila Jibril nan'ah. Haya ni maneno ya Nana Fatima ambayo alikuwa akiyazungumza baada ya kumuona babake Intakala ila rafiq al-a'la, ameshahama kwenda kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Asema na Fatima, ya abatah au wa abatah, e babangu. Ajaba rabban daah, amejibu Mola ambaye amemuita. Tumesikiliza katika hadithi ya nyuma kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam awaambia maswahaba, kuna mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemchaguza baina ya dunia na baina ya kwenda kwa Mola wake, na akachagua kwenda kwa Mola wake. Huyu ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama namna alivyofahamu Saidina Abubakar na akalia. Ndio Nana Fatima hapa anasema wa abata ajaba rabban daah, e babangu ambaye amejibu mwito wa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Wa abatah man jannatul firdausi ma'wah, e babangu mtu ambaye jannatul firdausi ndiyo mashikio yake. Haya yalikuwa ni maneno ya Nana Fatima radhiallahu ta'ala anha. Kabla ya maneno hayo, Nana Aisha radhiallahu ta'ala anha atueleza yale aliyoyaona wakati Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yuko katika sakaratul maut, yuko katika gharghara, wakati ruhuhu sharif inatolewa inakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nana Aisha anasema raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama wa huwa yamut, nimemwona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wakati anakufa. Vipi asimuone hali ya kuwa yeye ndiye bibi yake? Vipi asimuone hali ya kuwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alichagua kuwazwa au kuuguzwa katika nyumba ya Nana Aisha na sahabiyat ummahatul mu'minina wakakubali jambo kama hilo. Asema Nana Aisha, nilimuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wa huwa yamut, hali ya kuwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam yuko katika hali ya kuondoka na hali ya roho yake kufa. Asema Nana Aisha, pale katika mahali alipofariki Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, pambizoni mwake kuna chombo cha maji. Asema kana Rasulullahi alayhi salatu wassalam yadau yadahu ala alqadh, alikuwa anatia mkono wake katika kile chombo cha maji, wayamsahu wajhahu bilma, anapangusa uso wake. Hakika mauti ni machungu, hakika mauti yana hali ambayo kwamba si hali ya kawaida. Mwanadamu hatowahi kuumia katika ulimwengu maumivu ambayo yatakuwa ni ya hali ya juu kuliko yale maumivu atakayoyapata wakati anapokuwa roho yake inatoka. Mwenyezi Mungu atupe usahali wakati wa kutolewa roho zetu inshallah. Ndio Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, inna lilmauti, anasema inna lilmauti la sakarat, kisha anaomba dua akisema Allahumma hawwin alaina sakaratil maut, ewe Mwenyezi Mungu tukhafifishie sakaratul maut, tukhafifishie uchungu wa kifo ya Allah. Na sisi inshallah kwa dua hii ambayo aliiomba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na sisi tuingie ndani yake. Wakati wa kufa tusiteseke, wakati wa kufa tusione uzito, wakati wa kufa tusisikie sakaratul maut, tupite kama albarqul khatif wakati wa kutolewa roho zetu insha Allah, ambapo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika baadhi ya riwayat imekuja kwamba namna alivyosikia uchungu Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, pale pale alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ya Allah, ikiwa uchungu wa kifo namna hii, basi ya Rabbi nakuomba uchungu wa umma wangu wote unipe mimi, ili wao wapate usahali. Sallu ala Muhammad. Haya ndiyo mahaba na haya ndiyo mapenzi aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam juu yetu sisi umma wake. Kwa nini sisi tusimpende? Kwa nini sisi tusimjali? Kwa nini sisi tusimfikirie? Kwa nini tusimweke katika akili zetu tukafuata yale ambayo kwamba ametuletea? Mwenyezi Mungu atupe ihtimam ya kumjali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akafariki na ikatahawal roho yake ikienda mbele ya Mola wake jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Hadithi imepokelewa inasema kwamba zikaanza taazia kuja kwa pande zote. Mara baada ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, inasikika sauti ambayo kwamba ni sauti peke yake, wala haonekaniwi mtu ambaye kwamba anatoa sauti hiyo. Sauti inasema, assalamu alaykum ahlal bait wa rahmatuhu wa barakatuh, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Sauti inasoma aya kama hiyo ikisema, assalamu alaikum ya ahla albayt, amani iwe juu yenu enyi watu wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa rahmatuhu wa barakatuh, na rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baraka zake ziwashukieni nyinyi watu wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sauti inatoa ujumbe kwa ahli baiti Rasulillahi alayhi salatu wassalam, inawaambia kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, hakika si lingine, kisha kesho siku ya Kiyama kila mmoja atapewa ajri na atapewa ujra wa yale ambayo kwamba ameyafanya akiwa ndani ya dunia. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni katika wale ambao kwamba watafanya mazuri ili tupate ujra mzuri insha Allah. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Allahumma ij'alna minal faizin. Sauti kama hiyo inakuja kuambia ahli baiti Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Sauti inaendelea kuambia inna fillahi an kulli musibatin azaa, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila musiba ana azaa, ana taazia, ana maliwazo ambayo huyatoa kwa wale ambao kwamba wamepata musiba. Wa khalafa min kulli halik, na kila ambaye kwamba ameondoka duniani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humweka badali yake. Wadaraka min kulli fait, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utadaraki kwa kila kitu ambacho kwamba kimepita, kwa kila kitu ambacho kwamba kimepotea. Fattaqullaha ayyuha fa ila rabbikum fattaqu rabbakum, basi muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innamal musabu man hurima thawab, hakika mwenye kupata msiba ni yule ambaye kwamba amenyimwa thawabu. Ukitaka msiba mkubwa ndani ya dunia, mwangalie yule ambaye kwamba amenyimwa thawabu. Na mara nyingi, na ndivyo ilivyo kawaida, mtu ambaye kwamba amenyimwa thawabu huwezi kumuona kwamba yeye amekaa katika hali ya msiba. Limadha? Kwa sababu yeye hajui wakati anapopoteza thawabu amepoteza nini. Lakini leo Muislamu angejua kwamba kulikuwa na thawabu moja ambayo ilikuwa natakaniwa niipate, lakini imenipotea, nimeikosa, basi angewaambia watu au angewalaumu watu kwa kutokumpa taazia, mbona bwana mimi nimepata msiba na hamukunipa pole. Na hii hali ndivyo ilivyokuwa zamani. Zamani walikuwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mashekhe na mawalii na wanazuoni, ilikuwa mmoja wao akikosa takbiratul ihram pamoja na imam. Akikosa nini? Akikosa takbiratul ihram pamoja na imamu, sio akikosa raka moja, wala sio akikosa jamaa swala nzima, wala sio akikosa kuswali msikitini, wala sio akikosa swala yote, waliyadhu billahi tabaraka wa taala. Huyu amekuja msikitini, ametoka mapema nyumbani kwake, amekimbilia swala, akija yuko pale kwa ngazi, imamu hapa ashapiga Allahu akbar, yule kwenye ngazi amekosa takbiratul ihram. Unajua kwa sababu gani takbiratul ihrami hupatikaniwa? Kama alivyosema sahibu Zubad, wal fadlu fi takbiratul ihrami alishtighalu aqiba al-imami. Fadla ya takbiratul ihram kupatikaniwa ni kujishughulisha mubasharatan pale kwa pale aqiba al-imam, mwisho wa imam. Imamu akisema Allahu akbar, akimaliza ra ya mwisho, nawe uanze Allahu akbar. Hiyo ndiyo fadhila ya takbiratul ihrami hupatikaniwa wakati huo. Na si ajabu wengi katika sisi tuwe hatujui kwamba kuna fadhila ya takbiratul ihram. Wengi katika sisi wanaona yeye umuhimu ni kuswali tu msikitini. Bwana, mimi naswali msikitini, unataka nini baada hapo? Naam, hiyo ni thawabu kuswali msikitini, lakini fahamu kuna fadhila za jamaa. Mimi sina swali na jamaa kila siku, hakuna siku nimekosa rakaa zote kwa imam mimi. Ala alaqali mimi nikikosa nimekosa raka tatu, lakini lazima mwisho raka ya mwisho nipate na nani? Na imamu. Naam, umepata thawabu, lakini unajua ni mangapi ambao kwamba yamekupita? Kuna watu wamepata raka nne pamoja na imamu, huyu fadhila zake si kama zako. Mbali na hayo, kuna fadhila ambayo kwamba ni mustaqilla, fadhila separate peke yake. Hiyo ni gani? Ni ile ya kumpata imamu akipiga takbiratul ihrami na wewe upige hapo hapo. Imamu akisema Allahu akbar, Na wewe useme Allahu akbar mubasharatan, hapo kwa hapo. Ndio akasema kwamba fadhila za takbiratul ihrami ni kupiga takbira pamoja na imamu. Imamu akimaliza Allahu akbar, na wewe upige yako. Na hapa uwe na intibah, kuwa na hadhari, usije ukaharibu swala yako, kwa sababu a ya Allahu yako ikiungana na ra ya akbar ya imamu, swala yako haikusihi. Unajua kwa sababu gani? Katika nguzo za swala ni usimtangulie imam katika takbiratul ihram. Hufai kumtangulia imam katika takbiratul ihram. Harfu yako ya mwanzo ikitangulia kabla ya harfu ya imamu ya mwisho, harfu yako ya mwanzo ni a, ukisema Allahu, na harfu ya mwisho ya imamu ni pale akisema akbar ra. Kwa hiyo ra ya imamu imalizike, ndo nawe uanze yako Allahu akbar. Usiwe na haraka, nilisikia imamu akisema takbiratul ihram ni pale pale imamu akisema na wewe useme naam, lakini fahamu kwanza lazima imamu afanye nini? Imamu amalize, kisha ndo na wewe uanze yako. So imamu ameanza Allahu akbar, wewe waanza kuangalia nani ametokezea ngazini, wafanya safu kamba kwa umepewa kazi, kazi ya kufanya safu ni ya imamu, wewe angalia yako, umekuja huku kutafuta thawabu. Kwa hiyo zipatilize zile thawabu zisikupotee kwa mambo ambayo kwamba hayakuhusu. Ashahid ni kwamba tulikuwa tunaongea kwamba tujitahidi, manake tusipoteze thawabu. Naam, mwenye kupatikaniwa na msiba ni yule ambaye kwamba amepoteza thawabu. Innamal musab man hurima thawab, hakika mwenye kupatikaniwa na msiba ni yule mwenye kupoteza thawabu. Hizi thawabu na hizi sunna na haya mazuri madogo madogo yote tumeletewa sisi tuweze kuyafanya, tujaze vikapu vyetu. Kwa hiyo huyu malaika ambayo kwamba alikuwa akitoa sauti, ambapo kwa riwaya nyingine ni Saidina Al-Khadir, alikuwa akisema kwamba ila rabbikum thiqu, kuweni na imani na Mola wenu subhanahu wa ta'ala. Wa innamal musab man hurima thawab, hakika mwenye kupatikaniwa na msiba ni yule ambaye kwamba amepoteza thawabu, wala si ambaye kwamba ampoteza binadamu. Sisi leo tukifiliwa ndio twalia mpaka tutaka kufa, lakini hujui thawabu zinapokupotea ni msiba aina gani umekupata. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah tuwe ni katika wale ambao kwamba twapatiliza thawabu zisitupotee inshallah. Hadithi yetu hii itaendelea mpaka tuweze kuimaliza, tujue ni yapi ambao kwamba yalitokea baada ya kufariki Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Allahumma ya man waffaqaha lil khair lil khair wa anhum alayh, wafiqna Allahumma lil khair wa anna alayh birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala.